Chaka Bovu sehemu ya 6. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia namba za simu 0758 57 36 60. Simulizi Club tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Simulizi Club. Usisahau kutufollow. Na hapa YouTube tunakusisitiza kusubscribe na kubonyeza kwenye alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapo upload. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Wasiliana na Simulizi Club WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Sijaja hapa bure, bali nimekuja hapa kwa ajili ya Bwana Zuki. Leo nitalipiza vipigo vyangu vyote ambavyo niliwahi kupata kutoka kwako. Dau aliongea kwa hasira huku akimvuta Zuki na kumtoa kwenye kile chumba, akamrejesha sebuleni kabla ya kupanda naye ngazi kuelekea upande wa juu ghorofani. Huko alienda kuketishwa kwenye sebule nyingine ndogo na ilikuwa na sofa moja tu lililotosha kukaliwa na mtu mmoja. Zuki akakalishwa chini kwa pigo safi kutoka kwa mlinzi mmoja alikuwa nyuma yake, na wakati huo huo walinzi wengine waliwahi kusimama mbele yake wakiwa na silaha. Hakutaka kumpa nafasi ya kufanya chochote kile alichokiwaza. Msubiri Kamonga, ana ujumbe wako na baada ya hapo tutamalizana kikubwa. Dau alimwambia huku akienda kukaa kwenye sofa kwa namna ya kukunja nne, bastola ikiwa mkononi na macho yake yakiwa juu ya paji la uso wa Zuki ambaye alikuwa amekaa chini kama mfungwa. Dakika 10 baadaye watu watatu waliingia pale ndani. Mmoja alikuwa hana silaha na wawili walikuwa na silaha. Asiyekuwa na silaha alienda kukaa kwenye sofa ambalo liliachwa wazi na sergeant. Mtu yule hakuonekana kuwa na ukatili machoni pake wala hakuonesha kama anaweza kuwa mtu hatari endapo ungelikutana naye. Lakini ukweli ni kwamba yule bwana alikuwa zaidi ya bilisi na alinuka damu kila alipotembea na kila alipopita. Kiufupi ni kwamba hakuwa mtu mwema hata kidogo, na kwake kutoa uhai wa mtu haikumhitaji angalau sekunde mbili tu kufikiria. Zuki Gado au miguu ya kuku, lipi jina unalopenda kuitwa? Alimuuliza huku akiacha tabasamu la kinafiki. Vyovyote utakavyoona inafaa Bwana Kamonga, Zuki alijibu kunaye akiacha tabasamu kuonesha kachoka kuendelea kwa mateka kwa wale wa jamaa. Niliwahi kufanya kazi moja na wewe na hatukuwahi kuonana, lakini sikuwahi kudhani kama unaweza kuwa mwembamba kiasi hiki. Nilidhani jitu fulani hivi. Hisia zangu zikajipa uhakika zaidi kwa namna ambavyo unawajua vijana wangu kwenye makazi yako na kule barabarani, lakini kumbe ni kimtu fulani hivi chembamba na kirefu kisichokuwa na muonekano wala mvuto. Unawezaje kuwa hatari na sifa hizo? Kamonga alimuuliza kwa dhihaka kiasi kwamba hadi walinzi wa sergeant wakaishia kuangua kicheko kikubwa. Zuki naye akaungana nao kucheka kicheko kikubwa vile vile na kufanya watesi wake wanyamaze huku akitazamana kwa mshangao. Hawakuelewa kinachomfurahisha mateka wao kiasi kile, ila ukweli ni kwamba Zuki aligundua Kamonga anataka kumweka jazba kichwani mwake kiasi ashindwe kuwaza vyema. Akaamua kucheka ili yeye apotezee utimamu wao wa mawazo kwa kila alichokuwa anakifikiria kuhusu yeye. Kiukweli sikuwahi kudhani kama ni mtu laini laini namna hii. Sifa zako na muonekano wako ni vitu tofauti, na anachelea kukubaliana na wale wanaosema huwa unasaidiwa na watu ambao umewageuza kivuli chako. Kamonga aliendelea kumkejeli kwa namna alivyoona inafaa. Usiamini macho yako na akili yako ni msingi wa ushindi wako, Miguu ya kuku alimtahadharisha Kamonga. Kamonga akacheka kivivu huku akimtazama kwa dharau na majivuno. Hadi nafanikiwa kufanya yote haya ni kwamba natumia akili zaidi na sijawahi kushindwa abadan asilan, Kamonga alitamba. Kama ni hivyo, mbona ulitumia pesa nyingi kunifanya niibe pleti za pesa? Kwa nini usingelienda mwenyewe? Miguu ya kuku akarudisha swali kwa Kamonga. Nikukumbushe msikilizaji kwamba wakati naisimulia simulizi ya Ngoma Ngumu, kama kufanikiwa kuisikiliza na kusisitiza tena, naenda kaisikilize ndipo utaelewa simulizi hii ya Chaka Bovu vizuri. Huyu Kamonga alikuwa na ndugu zake ambao waliachiwa usimamizi wa mali na baba yao. Walioachiwa usimamizi wa mali na baba yao walikuwa wanafanya usimamizi wa mali nyingi za kijambazi, hivyo pesa za uwekezaji walizokuwa wanazifanyia kazi ni pesa za kijambazi. Sasa wale ndugu zake walikuwa wanaitwa Sadon Brothers kama sijakosea. Sasa Sadon Brothers wakawa walimwajiri Miguu ya Kuku, na kumwajiri Miguu ya Kuku lengo lilikuwa ni kwenda kuiba plate pale katika benki ya Umoja Kenya, na plate hiyo ni plate inayotumika kutengenezea pesa. Hivyo walimwagiza Miguu ya Kuku aende kuiba, kwa lengo la kuja kuwasaidia kuweza kufanya uzalishaji wa pesa. Sasa unajua mtu akishazalisha pesa anashikilia uchumi. Kwa hiyo walichukua kwa lengo hilo. Sasa hapa ndo anamwambia, kama ni hivyo, mbona ulitumia pesa nyingi kunifanya niibe plate ya pesa? Kwa nini usingelienda mwenyewe? Anauliza hawa huyu Kamonga ambaye ni miongoni mwa wale vijana wa Sadwan Brothers kwamba kama ni kweli jamaa na akili, yeye Kamonga na akili, kwa nini walimtuma kwenda kuiba zile plate number 5 na wakampa hela nyingi sana? Kwa nini wasingeenda kuiba wenyewe? Tuendelee na simulizi yetu ya Chaka Bovu. Zuki alimuuliza huku akimtazama, na wakati huo huo akili yake ilikuwa kwenye hesabu kali za namna alivyoona walinzi wamesimama na kutekwa na maongezi yao. Kwake ilikuwa ni nafasi alikuwa akitamani kwa muda mrefu, ambapo sasa imefika. Unahisi nilikuwa sina mpango wa ziada kama ungelikataa? Nilifanya vile kwa kuwa nilikuwa chini ya kaka zangu, na sasa nipo peke yangu. Kile ulichofanya naweza kukifanya nikiwa peke yangu. Sasa nataka nikupe kidogo background jinsi ilivyokuwa. Huyu Kamonga alikuwa na ndugu zake kwa kina Muisan na wengine walikuwa wanaitwa Sadwan Brothers. Sawa, Sadwan Brothers walikuwa ni watoto wa familia moja wa kiume. Baba yao ndo aliwarithisha. Baba yao alikamatwa na polisi. Miguu ya Kuku alishakuwa mlinzi wa baba yake na Kamonga. Kwa hiyo Miguu ya Kuku hapa Kamonga anayeongea naye ni mtu anayefahamiana vizuri vibaya mno. Yaani Miguu ya Kuku anamfahamu vizuri sana huyu Kamonga. Sasa leo ndipo wamekutana kwenye upande wa vita. Mwanzoni walikutana katika upande wa biashara, leo wamekutana kivita. Tuendelee kufuatilia simulizi ya Chaka Bovu. Sawa, nakubali, lakini kwa nini umeenda kinyume na makubaliano na umeamua kunigeuza asusa? Kwa sababu wewe ndio ulianza kuvunja makubaliano. Ulinipa pleti ambazo ulinyofoa nyuzi zake. Pleti nilizikuta kama zilivyokufikia na isingewezekana kuzifanyia hujuma ndani yake kwa muda mfupi kiasi kile. Hukosi la kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba hukusimamia misingi ya kazi. Wewe ndio hujasimamia misingi ya kazi yetu. Kitendo cha kwanza kuniwinda ni kuonyesha kwamba bado huna akili za kutosha kwenye hii michezo. Hapa Miguu ya Kuku anamwambia Kamonga, akili ninazo, huna akili. Sasa ikawa ni vita ya kurushiana maneno baina yao. Kamonga anasema ninazo. Miguu ya Kuku anamwambia, ungelikuwa nazo usingeniwinda wakati ambao unajua serikali nayo inaniwinda. Ungeniwinda mwenyewe kabla hata serikali. Kamonga akamwambia, nilichelewa kwa sababu sikuwahi kujua kama kuna mchezo umenichezea. Nilijua nililolihitaji kuzitumia zile plati za kutengeneza fedha halali. Akaambia, wakati wote huo ni nani alikuwa anazihifadhi? Ni ndugu zangu. Sasa hapa Kamonga anamwambia Miguu ya Kuku, nilijua kwamba kuna mchezo umenichezea wakati nataka kutumia zile pleti kutengeneza fedha. Miguu ya Kuku akamuuliza, wakati wote huo hizo pleti nani alikuwa nazo? Akamwambia ndugu zangu. Akamwambia basi nenda kawaulize hao ni nani alikuharibia ili usimpite kiuchumi. Mimi nilishazifikisha kama zilivyokuwepo. Kamonga akamwambia, wewe ni mwongo mkubwa sana, najua hila zako. Miguu ya Kuku akamwambia, bado hujanijua, na ungelinijua usingelihangaika na mimi, ila kwa kuwa lengo lako ni kuniua ili kulinda siri yako ya kumiliki pleti, fanya hivyo sasa, na ukichelewa nitakuonesha ni kwa nini Zuki Gadu aliitwa Miguu ya Kuku. Kamonga akageuka na kumwambia, huwezi kunitisha kwa lolote, huna la kunitisha ingali upo kwangu, tena chini ya himaya yangu. Kamonga alisema huku akifyatua teke kali lililotua vyema kifuani kwa Zuki Gadu na kumbwaga chini. Wakati mwingine anatakiwa ujifunze kuwa na nidhamu mbele za wababe kukuzidi. Kamonga alitamba huku akirejea kukaa kwenye sofa na kuibebesha miguu yake na macho yakiwa anatazama Miguu ya Kuku ambaye alikuwa anajizoa chini kivivu. Nilitaka nimuone huyu bwana anayepewa sifa nyingi kuliko uwezo wake. Kama kuna anayemdai amalizane naye, nataka nimpeleke anapostahili kuwa, na siri yangu iendelee kuzikwa. Kamonga alisema huku akimgeukia Sergeant Dao. Huyu bado nina madai yangu kwake, Sergeant alisema huku akichoma bastola yake kiunoni mwake na kupiga hatua kumfuata Zuki ambaye alikuwa amekaa kitako huku miguu yake akiachanisha. Mikono yake ilikuwa imefungwa pingu akailaza katikati ya mapaja yake. Macho yake yalikuwa yanazunguka kwa namna ambayo ilikuwa ni ngumu kugundua. Alikuwa anatazama walinzi sita wenye silaha, walinzi ambao walikuwa wamepunguza umakini wao baada ya kuhadaika na ubabe wa bosi wao ambaye alijua balaa lake inapofika hatua za mapambano na jambo lolote lile. Nilikwambia una deni langu na sasa ni wakati wa kuanza kulilipa, Dau alisema huku akimsogelea karibu zaidi Zuki Gadu ambaye hesabu zake zilianza kutimia kwa namna ambavyo alimwona Dau akizidi kumkaribia na alikuwa akikaribia miguu yake mirefu iliyonyooka chini. Wahenga walisema haba na haba hujaza kibaba, na hatimaye muda wa kukijaza kibaba ukawadia. Zuki ambaye alikuwa amekaa chini alimhesabia Dau hatua zake alizobakiza, na ilipobakia hatua moja kwa karibu yake ndipo alipofanya kile ambacho wote mle ndani hawakuwa wakikitegemea. Miguu ya kuku alifyatua mguu wake wa kulia ulioenda kutoa vyema kwenye goti la Dau na kumfanya kuelekea chini huku akitoa kelele kwa lile ambalo alikuwa analipitia. Lakini kabla hajasambaa chini, tayari Zuki Gadu alishainuka kwa kasi na mikono yake ikailenga mikono ya Dau na kupora bastola kwa namna ambayo hakuna aliyedhani mikono iliyofungwa inaweza kupokonya mkono wa mtu silaha. Alipohakikisha Dau amesambaratika chini huku bastola ikiwa mkononi, pigo lilofuata likamwelekea Kamonga ambaye alikuwa anafanya haraka kutenganisha miguu yake alikuwa amebanisha kwa mfumo wa nne. Lakini kwa teke alilopigwa na Zuki usoni lilimbeba mzima mzima kwenye sofa lake hadi chini na kumwacha akipiga kelele kwa maumivu baada ya mwili wake kutangulia chini, lakini sofa likapanda juu yake. Lakini Zuki ni nani? Zuki ni sana mashine inayotembea. Kila alichokifanya kilikuwa kwenye hesabu zake, na kudhihirisha hilo ni wakati ambao Dau na Kamonga wanajiuliza kulikoni. Tayari mikono yake iliyofungwa sambamba ilikuwa inafanya yale ambayo haikutarajiwa. Alifyatua risasi mbili na zote zikatoa vyema kwenye vichwa vya walinzi ambao walikuwa mlangoni, na silaha zao zilikaribia kuwa kwenye kimo cha kifua kwa utayari wa kufyatua risasi kabla ya Zuki. Lakini kasi yao ilichelewa mara mbili zaidi ya kasi ya miguu ya kuku, ambaye baada ya kufyatua risasi alianza kupiga hatua ndefu ndefu kuelekea walinzi ambao walikuwa wanahangaika kupata shabaha yao ili wasije kuleta madhara kwa wenzao wawili. Yes, Zuki alishajua kitakachotokea endapo bosi wao angelaliwa na sofa. Hivyo kwake hesabu zilikuwa sahihi, na baada ya kuwamaliza wawili kwa risasi, wawili wengine walikuwa wanashangazwa kwa kupigwa makofi na miguu yake. Alikuwa anawapiga mateke mashababi wale wenye silaha ambao walikuwa na hema kwa tabu, huku wakigaragara chini na mikono yao isijue ama ishike silaha ama ipapase maeneo yenye maumivu. Wakati wao wakipambana na hali zao, Zuki Gadu alikuwa anazuia wale waliosalia kuinua sofa ili bosi wao atoke. Kivipi? Mwisho.